Siku zinazidi kwenda kwa kasi sana tangu siku ambayo Paula ameondoka Tanzania na kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya masomo. Ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka jana, na sasa hivi ni zaidi ya miezi 4 hivi kama sikosei. Paula bado yuko mbali, yuko Uturuki, na of course watu wengi walimsihi sana Paula kama ataenda kukaa kule muda mrefu basi ajue kwamba huku Rayvanny ataweza amkose kabisa, kwa sababu mara nyingi sana watu wanasema kwamba mahusiano ya umbali mrefu inakuwa ni shida sana kuhandle. Long distance relationship inakuwa ni shida sana kuhandle, kwa sababu sasa hivi Rayvanny yuko Tanzania na Paula yuko Uturuki, na kama ambavyo najua Rayvanny ni msanii, anafanya kazi na wanawake warembo, anakutana na wanawake warembo na vitu kama hivyo, inakuwa ni shida sana kuhandle mahusiano ya namna hiyo. Lakini kwa upande wa Paula inaonekana amestay loyal na inaonekana bado anampenda Rayvanny na atamtunzia Rayvanny na vitu kama hivyo, ijapokuwa na yeye ni msichana, anakutana na vishawishi vingi, anakutana na mahandsome na nini, lakini mwanamke akipenda inasemekana kwamba amependa kweli kweli. Lakini kwa upande wa Rayvanny watu wamekuwa na mashaka naye sana, kwa sababu hivi karibuni tumeshuhudia Rayvanny pamoja na Paula wakigombana, na kuna hatua nyingine wanafikia hadi Rayvanny anamblock Paula na Paula anamblock kabisa Rayvanny, vitu vinakuwa hivyo. Lakini kwa sasa hivi inaonekana wamepatana vizuri, lakini mahusiano yao bado hatujajua kwamba yapo vizuri au la. Lakini upande wa Rayvanny sasa hivi ameleta mashaka kwa sababu kuna baadhi ya picha ambazo amekuwa akipicha na akipiga na warembo, wanawake wazuri kabisa, na hili jambo limeleta gumzo kubwa sana. Kuna comments pale chini ambazo, kwa mfano hii picha ambayo jana Rayvanny ameposti na Nora Fatehi, ni msanii ambaye amekuwa karibu sana na Rayvanny kwa hili wiki, na kuna show mbalimbali ambazo wamekuwa wakiperform huko Dubai. Rayvanny alivyoposti hizi picha pale chini kuna comments ambazo zimepatikana. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Rayvanny huyu ndiye mwanamke ambaye inabidi umuoe, sio unamuoa Paula. Paula na wewe hamuendani kabisa. Huu si mtu wa kwanza kusema kwamba Rayvanny pamoja na Paula hawaendani. Watu wengi wanasema kwamba Rayvanny penzi lake na Paula halijapendezea kabisa, ni at least harudi kwa Fayma, na kama ikishindikana kabisa basi itabidi atafute mwanamke mrembo zaidi ya Paula au atafute mwanamke mrembo zaidi ya Fayma. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanasema. Sasa huyu dada anaitwa Nora Fatehi, ni msanii mkubwa sana kutoka India na amekuwa karibu sana na Rayvanny hivi karibuni, na watu wanasema kwamba Rayvanny pale itabidi atulie kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa, ni mwanamke ambaye ana pesa zake na vitu kama hivyo. Hivyo mashabiki wanamuomba Rayvanny kwamba ikishindikana kwa Fayma basi aweze kutulia pale pale ambapo anashinda naye sasa hivi. Rayvanny alienda Dubai na watu wengi tukahisi kwamba alivyoenda Dubai Rayvanny basi huenda atakwenda Uturuki kumsalimia Paula na vitu kama hivyo, lakini tangu Paula aweze kwenda Uturuki Rayvanny hajawahi kutia mguu na kwenda kumsalimia. Labda anaweza akawa amekwenda kumsalimia, lakini hatujawahi kuona picha, hatujawahi kuona video, na kama ambavyo namjua Paula ni mtu ambaye anapendelea sana kurekodi video. Sasa inakuwaje aonane na Rayvanny na asiweze kurekodi video, iweze kumchoma hata Fayma kidogo. Watu wanasema kuna nini ambacho kinaendelea kwa Rayvanny? Rayvanny kustay loyal itakuwa ni shida sana, hivyo anashauriwa atafute mwanamke ambaye kidogo anajielewa kama Fayma. Kama itashindikana kabisa kurudiana na Fayma, basi aweze kuanza mahusiano na huyu Nora Fatehi kwa sababu wanaendana kweli kweli. Asante sana. Hapo chini ni kuombe uweze kuachia komenti yako na kuandika neno lolote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Asante sana na nikutakie siku njema.